Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kabla sijakupeleka Mlima Kenya, niruhusu nikupe one of the most painful video ambayo nimekutana nayo, na nikajiambia kwamba kuna muda ukikutana na mtu anaimba one term, mwache aimbe kwa sababu ana sababu yake. Huyu hapa msichana analia baada ya maafisa wa polisi siku ile ambao watu walikuwa wanafanya maandamano kuua mume wake, na hata postmortem yenyewe inasema ni kuvuja damu kupita kiasi ndio ilichangia kifo chake. Hebu msikilize hapa alafu ndo tuendelee.
Nilikuwa bibi yake Tifas Wanja na tulikuwa tunaishi vizuri, like hatukuwa na mambo mingi, alikuwa tu anatoka anaenda kazi, lakini siku venye ilifika alienda kuweza hata kurudi. Nilikuwa tu kwa nyumba na mngoja, but simu ndio nilipigiwa kuambiwa nini imemfanyikia, ametuacha. Ameniachia watoto wawili na hata sijui nafaa kufanya aje na wao. Mtoto anafaa kusoma sasa, hata sijui nani anafaa kumsomesha tena. Naomba tu haki itendeke kwa sababu kenye kilimfanyikia kufanyiwa vizuri, kutuacha kwa hii, ametuacha tu sina mbele wala nyuma, kwa sababu hata sikuwa na kazi. Niko pale tu kwa nyumba, yeye ndio alikuwa tegemeo langu na watoto wake. Sijui sasa watoto hata tutaishi aje tena, sijui. Naomba tu usaidizi kama inawezekana, mwenye tu anaweza jitolea asaidie, juu sio rahisi. Mi hata nailaani 'cause hiyo haikuwa yake, venye mwenye alifanya hivyo hakufanya vizuri, na wakati kenye kilitendeka hata hakuna mwenye alishughulika kumchukua au ampeleke hospitali. Eh? Alikaa tu pale andi aka nini akapass. Sio rahisi kwangu na watoto. Ameniachia wawili, mmoja mkubwa ni wa miaka 5, wa pili ni wa miaka 2.5. Ningetaka justice itendeke kwa sababu sijui hao watoto nafaa kuwafanyia aje peke yangu. Hata mi mwenyewe si eti niko na wazazi, mi ndio tegemeo. Ningeomba sana usaidizi kutoka kwa serikali waingililie kati. Ningesema achukuliwe hatua kwa sababu venye alifanya hakufanya haki.
Asimamishwe mara moja.
Eh.
Umemsikiliza mdada na pale pale kwa kamera hisia zake hata ameshindwa kuficha. Mtu kama huyo unaweza ukamlaumu akiimba one term? Imagine ni wiki jana watu walikuwa wanafanya maandamano kama sikosei, si ni kweli? Hata wiki 2 hazijaisha. Weekend hii hapa kuna watu wanazika watu wao ambao walienda maandamano wakapigwa risasi. Unaweza kukuta hata zaidi ya 20 wanazikwa weekend hii hapa, lakini we have a president ambaye hawezi hata kuongea kitu, hawezi kabisa kuongea kitu kuhusu hiyo. Na ndio maana nilikwambia hajali maisha ya watu, hajali kama nani utumishi pale, wale wasichana wale, kama pale ndo alikosa kuongea yani yeye anaendelea kabisa kuconnect hizo deals za Ebola na nini na vitu kama hivyo. Nataka kujua kabisa sometimes hata sio chuki ama sio nini, lakini yeye kama rais waga anaonekana mtu ambaye hajali, ndio kitu ambacho waga kinaonekana hajali kabisa maisha ya watu. Wacha tukuje hapo Mlima Kenya sasa. Mlima Kenya, we have agreed that as leaders and residents of Laikipia County that we do not want the quarantine that has been recommended in Laikipia County because it will expose our people to Ebola. Laikipia Governor Joshua Irungu. Governor na viongozi wa Laikipia wakiwemo wabunge wamekataa swala la Ebola huko Laikipia, but sasa nataka muone drama. Subirini muone drama. Ruto mwenyewe si ameshasema kabisa huko ndo inawekwa. Subirini muone drama ambayo itatokea.
And mimi naweza nikawaambia hapa watu wa Laikipia, hii nawaambia for free, hakuna kitu ambacho mtafanyia Ruto. Tayari ameshaamua na zinajengwa huko na hata ndege tayari zinaenda huko. Yani there is nothing you'll do. Point yangu ni hii, kama wewe uko Laikipia na kuna kitu kinakwambia kwamba Ruto atakusikiliza, wewe yani wewe sio hata nitakusaidia vipi sasa. Hiyo hasira ambayo utakuwa nayo, we subiri uiweke 2027. Kwa sasa hivi atapeleka, atawaleta huko hawa wagonjwa ambao wana Ebola ataletwa huko. Subiri nimuone. Unaona sasa hivi tunavyozungumza, manchi nakwambia ziko serious kabisa na story hii hapa ya Ebola. Kwanza wanafunga maboda, wana ma airports, kuna nini, watu washaanza mchakato kwa sababu nchi kama ya Kenya watu wanaingia each and every day. Pale airport JKIA kuna drama kubwa kabisa, watu wanapita free. Sio kama mmeona kuna video hapa, I think watu wanataka kuiona hii video. Kuna watu tayari walikuwa pale airport na wakajaribu kufuatilia kama maybe kuna screening nini hiyo inaendelea, but wapi? Yani Ruto when it comes to afya inakuwa ni kitu cha kawaida sana. I don't know whether they are slow to respond ama wameumbwa tu hivyo or Ruto just doesn't care. Yani hapo ndo mimi sometimes nakuwa na shida na serikali hii hapa. And kama kuna makosa haisameheki ni hii hapa ya mauaji. Maafisa wa polisi mara sio Ebola. Na unajua vizuri hii kitu ni kitu ambacho kama kikitoka tu hivi tumeisha. Sawa, sometimes maybe wanaweza wakazuia hizi, lakini what about ikitoka iue watu itakuwaje? Yani tutaanza kulaumu nani? Let's be honest.
Arriving passengers this morning at Jomo Kenyatta International Airport, and there is no screening of any type, any kind, nothing. You've just seen that video there of what is supposed to be a screening desk for by Port Health, but there isn't a single person manning the desk. Look at Nairobi Airport this morning. A lot of arrivals, being this one from the Middle East and regional flights coming in this morning for a country that the U.S. wants to designate as an Ebola screening center. Yet at the airport in Nairobi this morning, there isn't single screening effort for Ebola. Make no mistake, Kenya sits very close to the DR Congo and the region, just an hour away. All right? None of these guys have been screened for Ebola. Let that sink in. None of these guys have been screened for Ebola this morning at JKIA. So I'm gonna sit down for a second. As we return into the country this morning, no one knows where any of these guys have been over the last 2 weeks. They could have been through DR Congo or flights that connects to from DR Congo. They could have been through countries that are exposed to Ebola or very proximate to Ebola. But none of them. Not to worry though. I hope I am not necessarily worrying, but when none of these guys have been screened for Ebola, a country that wants to be designated as Ebola isolation center. I tell you, Jomo Kenyatta International Airport sits on a very, very dangerous throne. I'm not really inspired by what I have seen this morning at Jomo Kenyatta Airport. Even the immigration officials manning the counters seem to be worried for sure. One of them, they just told me, "Look, there is nothing here." Just in confidence, there's nothing that has been put here. They are mercy. They They have to wait out and say, so far the Ministry of Health, the Port Health has not put anything in place for them and the entire airport ecosystem. We're not just talking about, you're talking about everybody that works at this airport that may come in contact with traveling passengers. All right? And I believe that this country does not have the capacity to deal with this thing. They are not trained, nothing like that, no equipment, nothing. I mean, there's nothing. There's no training, there's no capacity, zero, to handle this thing. And everybody seemed to be worried this morning. As you step into Nairobi, from wherever, you see no preparations. You see nothing on the ground. I promise you. You see nothing that tells you that this country seems to have.
Ndo hali sasa, ni sisi tuombe tu, yani mdudu wenyewe wa Ebola isitufikie, yani ni tuombe tu, kwa sababu sasa kama sisi wenyewe ndo wenye nchi, wananchi, na hatuwezi tukamwambia rais hatupendi, hatutaki na hawezi kukubali. We tangu lini ushai kuona wewe ndo unampanga bosi wako? Eh? But yeye anatupanga, yani tumemwajiri, lakini yeye ndo anatupanga. At the end of the day hiyo 1.7 sijui billion ama 1.8 billion hiyo, mimi nakwambia for free, kuna watu wataikula hiyo pesa na kuna hiyo part ambayo itatengenezwa hiyo, I mean, kuna part ya fedha au pesa ambayo itatumika kutengeneza hiyo sehemu huko Laikipia. So at the end of the day tunakumbushwa kwamba tutafute viongozi, na Uhuru Kenyatta anasema vizuri kabisa, tutafute viongozi, tuache kuwachagua wanasiasa. So kule Kisumu nikimalizia, unajua Kisumu ODM nimeona walitanguliza timu ya vijana yani if forcing issues was people or a person, nataka muone kitu ambacho kinaendelea Kisumu. Alafu sasa nimeona comment nikashtuka, nikasema baba, kwani mnasahau Linda Mwananchi ilifanya makubwa sana Kisumu? Eti mtu anasema eti akina Sifuna ni kama wameshtuka. Ai, wanashtukia nini? Wanashtukia nini? Vijana wa kulipwa na kuwekewa mafuta kukimbia na reflectors. Eti mnataka kusema eti Linda Mwananchi wanashtuka. Sasa wanashtukia nini? Wanashtukia nini yani kinachoendelea pale Kisumu? Nyie mmeona if yani kwa wale ambao wako Kisumu, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia mtandao, we can tell, natural, yani natural crowd na crowd ambayo imetengenezwa. Tafadhalini, sisi tushakuwa hapa na tushakuaga tunamfuatilia Raila kabla hajafariki, na tulikuwa tunajua crowd ya baba ilikuwa inakaa vipi, ya kulazimishwa pia tulikuwa tunajua. Sasa kitu kama hii unaweza ukaniambia eti watu wa Kisumu walijitokeza? Walijitokeza saa ngapi? Au watu ndo walikuwa wamemobilize wengine hata wajui. Ruto aliwapea 200 million ya kufanya hiyo rally tu ya Kisumu, 200 million. So unaona walikuwa na pesa mpaka wakapeana magari ya kuzunguka, wakaweka mafuta nani, wakapea watu wa pikipiki ma reflector, na I think wanapewa watu sijui ni 2000 ama ni pesa ngapi kwa kila mtu wa bodaboda pale. Stage ambayo wanaweka pale ni stage kubwa sana. Usitarajie kitu kingine tofauti na unachokiona kwenye skrini yako, mtazamaji wangu, usitarajie kitu kingine tofauti. Fact ni kwamba kuna watu wamelipwa na wanatoka sehemu tofauti tofauti na watakuja kwa sababu wamelipwa, watakuja, trust me. Yellow, not yellow, orange itakuwa nyingi sana, orange itakuwa nyingi. Wakulipwa watalipwa. Hata mabasi zimetolewa huko Homa Bay, wapi wanaenda huko Kisumu. So usishtuke, usishangae kuona vipi, ni pesa imetumika. Wachana na akina Sifuna ni wrong number, wale akina Babu Owino wale ni wrong number, na ilikuwa natural na watu walienda, hata baada ya vitisho bado watu walifika kwenye eneo la tukio. Unajua comparison ni vizuri kama niweke, wacha niweke video ndo watu waone. ODM, angalia hata rallies za mzee Raila Odinga, angalia mzee ODM ilikuwaga ni orange, lakini kupata sijui orange zimepangwa hivi ma reflectors sijui mara moja moja kabisa, mara moja moja kabisa. Rallies kwanza ambazo zilikuwa zinafanyika Kisumu, mzee alikuwa gani, yani watu wanakuja wenyewe. Mambo ya kuforce hivi ambavyo wana force hawa ilikuwa ni yani hata sio kidogo, haikuwepo kabisa.
So mtu asikudanganye kwamba unajua wale ni kama wamejipanga. Kujipanga au ndo kulipa watu ili ionekane kubwa hiyo shughuli. Sasa hivi wanadandia tu, yani isionekane kwamba yani Ruto hana ODM. Yani hiyo ni sasa hivi ni kitu cha kubandikwa tu, but at the end of the day hawana watu. Hizo namba hawana watu. Naonaga watu wanasema Ruto atapata 60% ya Luo Nyanza. Wapi 60% ya kutoka kwa nani? Nyinyi subirini muone kitu ambacho kitatokea. Hebu angalieni hii crowd. Hii sasa ndio ya mzee. Hii ndio crowd ya baba hii hapa. Achana na hiyo nyingine. Hii ndio crowd ya baba. Angalieni mpaka mwisho muone when it comes to swala la kupiga rally na watu wa ODM natural kabisa, crowd ndo hii hapa.
Homa Bay one term, Kakamega one term, Busia one term, Kisumu one term, Kajiado one term, Migori one term, Kitui one term, Kwale one term.
Okay, sawa sawa. Nataka nimalize hii video. Singemaliza hii video bila hii clip ya anaitwa mbunge wa Mumias East, anaitwa Peter Salasya. Kule kulikuwa na mazishi fulani, sio ilikuwa ni mazishi ya nani? Viongozi wa opposition wameenda pale. Niamini nani, si kumuona yuko serious hivyo na Peter Salasya serious sana, address issues nyingi sana. Sometimes najua anaonekanaga chizi Salasya, lakini kuna muda ana vitu vya kuzungumza vya maana sana. Hebu tazama hapa ndo tumalizie.
Kakhulinde. Asante. Bwana Asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bas, mimi nataka niseme poleni sana kwa familia ya Mheshimiwa Mang'eni. Mheshimiwa Mang'eni, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza baba. Na wewe tulitembea na wewe kwa chama chetu cha DAP. So nataka niseme leo mpaka nikasema nifike hapa niungane na my party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na pia nataka niseme poleni pia kwa jamii yote kwa kumpoteza baba ya mheshimiwa. Baria balamanyire ta, esie langwa Peter Salasya, mheshimiwa jirani wenu wa hapa. Na Mheshimiwa Wangwe ni rafiki yangu mkubwa sana, kwa sababu wakati hata niko na mashida huko, yeye anakuanga pale to come and support me, kwa sababu lazima pia ukuwe na mentor. Na yeye tumetembea pamoja na yeye na Mheshimiwa Wangwe. Let us continue serving the people of Navakholo and Mumias East kwa jumla, ili ya kwamba tuendeleze mambo yetu mbele. Mimi nataka niseme hivi, umesikia Mheshimiwa Munyinyi ameongea mambo ya sugar bill, na mimi nataka nisimame hapa nikimshukuru sana, na nishukuru pia Mheshimiwa Wangwe kwa sababu hiyo bill wakati uliingia pale, yeye ndiye alipatiwa nafasi ya kuisukuma. Lakini cha kushangaza sana ya kwamba baada ya hiyo bill ya sugar bill kupitishwa katika bunge, ambayo tulikuwa tumeweka vitu ambayo inaenda kusaidia mkulima wa miwa, ni wa kushangaza ya kwamba serikali ya UDA, ya kwamba they are only interested in those bills to benefit some few individuals, kwa sababu it's 2 years down the line tangu tupitishe huo mswada nikiwa katika committee ya agriculture, lakini ile board ya sugar board haijatengenezwa mpaka siku ya leo, na ile hali wanachanga pesa ya sugar levy kila wakati over 3 billion, lakini hiyo pesa inakaa kule treasury, na ile hali hakuna ile vitu ambavyo tulikuwa tumeweka kama kusaidia wakulima, mambo ya mbegu, kusaidia wakulima na vitu mingi sana ambayo tulikuwa tumeweka pale. We have an irresponsible government that is not ready to serve, to help wale mama mboga, wale wakulima na mambo ingine na ingine pale. And we must tell the people the truth. Si ndio? Jana mmesikia juzi ya kwamba anasema rais ati anataka kutenga 1.7 billion ati kufanya mambo ya Ebola, ati watu wa sasa hapa, ati sasa Kenya ndio itakuwa ina host wale watu wa kutoka Congo, ati wakuja hapa Ebola. Ilhali SHA, ilhali SHA haifai. We cannot accept this one. Mimi nataka niambie Mheshimiwa William Ruto, wewe kama unaona ya kwamba unataka kuleta Ebola, nakumbuka tukiwa wadogo, hii Ebola ikiwa hapa Uganda wanafunga mipaka yote. Kama unaona ya kwamba unataka kuleta Ebola watu hapa Kenya, afadhali uchukue masoko yako yote, uchukue mabarabara zako zote, uchukue mastadium zako zote, uende nazo, utuachie sisi maisha. And that is the position that we are saying. We cannot say ya kwamba ati mnasema ati jinsi mlidhibiti mambo ya COVID, ilhali mama wetu wanateseka na mambo yetu ya SHA, hawezi tibiwa. Hiyo lazima wajue that we are going to reject that thing, ya kwamba kwa sababu wameagizwa pesa ati ya mambo ya kuenda kufanya pale. Mwisho, mimi nataka niambie watu wetu, msikuwe na wasiwasi. Hii serikali hata ikiwafinya, nimesikia mkisema mambo ya masoko hapa. For the first time in history, mafuta ya diesel, and diesel ndio inafanya economy ya Kenya iende mbele, lakini wanaenda wanaongeza pesa zaidi ya shilingi 30 kwa lita 1 ya mafuta ya diesel. Hii inaonyesha kwamba they are not ready to transform this nation as it's being done by them. Wewe unasikia unasema tunafundisha watoto, nyinyi wazazi mnapeleka watoto shuleni waende wasome, watapata aje kazi kama wanafinya economy is not running in this country? Sasa ndio ukisikia wao wanasema tu two term, two term, two term, na wale Kenya imewashinda, si ndio? Sasa mimi nataka niungane Mheshimiwa Wangwe, tuzidi kwenda mbele, na wasiseme ati wabunge wameshindwa kazi. The way they forced mambo ya finance bill ikapita, the way waliforce mambo ya infrastructure bill ikapita, the way waliforce kuuza mambo ya KPC, the same way they should use the same effort kurudisha chini bei ya mafuta. Asanteni sana, niko na mchango wangu ambao nitapatia Mheshimiwa Mang'eni. God bless you.
Alright, na mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu, sina kitu kingine cha kuongezea. Niambie au niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kitu kikubwa zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tupatane kwenye video ambayo inafuata, na asante kwa ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa. Bye bye.